Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameionya timu ya Raila dhidi ya kuwachukulia kawaida viongozi wengine. Ana maoni kwamba matamshi ya Profesa Makau Mutua dhidi ya Jeremiah Kioni yanakisiwa kuwa maoni yake binafsi, kwa sababu kama kiongozi na washirika katika Azimio hawatakubali kufungwa na mtu yoyote kutoa maoni yao. Martha Karua amethibitisha kuwa kutokana na maoni yake binafsi, mazungumzo ya pande mbili hayataenda popote. Ana uhakika kwamba matokeo ya mazungumzo ya pande mbili ndiyo yatakayothibitisha kwamba Kioni na wengine wana makosa. Nikirejelea akaunti ya Martha Karua mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: "My friend at Makau Mutua, I presume this to be your personal opinion. At Honorable Kioni or indeed any of us cannot be gagged. Best proof that talks will go anywhere is results. 60 days almost over and cost of living skyrocketing. Time will tell. At SK Musyoka, at Raila Odinga, at Eugene L Wamalwa, at Governor Wycliffe Oparanya, at Peter Munya, Ndiritu Muriithi and at Peter Munya." Martha Karua ameweka wazi kuwa viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wanachukuliwa kirahisi na viongozi wa Azimio na hili halikubaliki kabisa. Ameionya timu ya Raila dhidi ya kunyamaza kama ishara ya uoga. Jibu la hivi punde la Martha Karua dhidi ya viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni ishara ya uwezekano wa kuyumba katika muungano huo. Viongozi hao wanasoma maandishi tofauti na mazungumzo katika Bomas of Kenya yanaonekana kutatiza masuala ya muungano wa Azimio zaidi. Na mtazamaji wa Simulizi Media, shiriki maoni yako kuhusu taarifa hiyo na usisahau kusubscribe kwa channel hii.